Zoa is the way to go.
Kemikali ambazo zinawekwa juu ya vipodozi ambavyo vinatumika kwenye kulainisha nywele, kemikali mpaka inaunguza ngozi, kemikali mpaka inatoboa ngozi. Kwa mtoto ambaye hajakuwa vyema, kemikali nyingi zinazowekwa kwenye vile vipodozi huwa zinahatarisha mifumo yake ya homoni, mifumo ambayo inatumika kwenye kupanga hedhi, kwenye kupanga mayai, unawili wa ngozi, ustawi wa mtoto, unawili wa mifupa, mifumo ya damu na kadhalika na kadhalika.
Kemikali hiyo.
Sawa.
Mm.
Lakini pia huwa zina athari sehemu ya mifumo ya msingi ya ubongo na uti wa mgongo. Hii ina maana gani? Ina maana baadhi ya hizi kemikali kama mtoto akiendelea kuzitumia kwenye kipindi kirefu, tutegemee mtoto huyu anaweza kupata madhara kwenye afya ya akili yake, anaweza kupata madhara kwenye afya ya uzazi wake. Hizo ni sehemu mbili muhimu.
Mm.
Kwa nini kwenye afya ya akili?
Mm.
Kwa sababu tayari sehemu ambayo huwa inapelekwa hii kemikali ni fuvu la kichwa, chini yake ndipo ulipo ubongo.
Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Mbali na kuwa damu huwa inasafiri sehemu zote za mwili, lakini sehemu kubwa sana ya damu huwa inapelekwa sehemu ya ubongo, kwa kuwa ndipo vitu vingi sana vinavyomfanya mwanadamu kuishi vinafanyiwa kazi, kwa namna ya kupumua, kwa namna ya gani ya jinsi ya mifumo ya homoni na kadhalika.
Mm.
Vitu vyote huwa vinategemea na uchakataji wa ubongo. Kwa hiyo fikiria kwa mtoto ambaye umemweka dawa ya kulainisha nywele, na dawa ile, trust me, dawa ile ina kemikali ambazo sio rafiki kabisa kwenye mwili wa binadamu.
Zoa is the way to go.